Nchini Tanzania imejipanga kuanza ujenzi wa mahakama katika ngazi nne ikiwemo mwanzo za wilaya za mkazi na mahakama kuu baada ya kupokea kiasi cha fedha cha shilingi bilioni 12.3 zilizotolewa na serikali. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Fedha hizo zimetolewa kwa lengo la kuendeleza miradi ya mahakama hapa nchini, ambapo Jaji Mkuu wa Tanzania Mohamed Chande Othman amebainisha kuwa katika kipindi cha miaka 4 mfululizo mahakama haijawahi kupata fedha zote zinazotolewa na bajeti ya serikali isipokuwa mwaka huu pekee. Aidha, jaji huyo mkuu wa Tanzania amebainisha kwamba mikoa 12 haina mahakama kuu, wilaya 22 hazina mahakama za wilaya, ikiwa ni pamoja na kukosekana kwa mahakama za mwanzo katika kata, tatizo alilosema linaweza kuisha endapo atapatiwa shilingi bilioni 40 kila mwaka katika kipindi cha miaka 4 mfululizo.
Uamuzi wa Rais, bajeti ya maendeleo ni 1% kamili. Kwa hiyo ndio umuhimu wa uamuzi wa Mheshimiwa Rais kuona kweli kwa mahakama kuongeza huduma bora kwenye miundombinu, na kama alivyosema kwenye hotuba yake kwenye uzinduzi wa Bunge kwamba serikali ya awamu ya tano itaipa kipaumbele kusogeza huduma karibu na wananchi.
Wakizungumzia lengo la kutolewa kwa fedha hizo, Waziri wa Fedha Dr. Philip Mpango na Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe wamesema zimelenga kuboresha miundombinu ya mahakama ili iweze kutenda haki kwa kila mwananchi kwa wakati.
Mheshimiwa Rais ameshatoa pesa ya kutosha kwa kuanzia bilioni 12.3. Ni pesa nzuri hasa kwa jaji mkuu ambaye amefanya maandalizi makubwa sana. Yeye mpaka na models ametengeneza za mahakama nzuri ya kutosha. Mwanzo mimi nimepitia juzi kuangalia mahakama unayojenga hapa Kigamboni. Sasa ukipata mahakama kama zile tena kwa bei nzuri sana, kwa gharama nzuri sana, nafikiri kama bilioni 100 na kitu, tutakuwa na mahakama zaidi ya 80 kutokana na pesa hiyo, tena za kisasa ambazo zinazingatia mahitaji ya leo na kesho.
Kilichomsukuma Mheshimiwa Rais kutoa maelekezo yale ni hitaji la msingi kwamba Watanzania wapate haki kwa karibu inavyowezekana. Hiyo ndiyo jambo la msingi zaidi.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.